Hii leo ameongoza mkutano wa uzinduzi rasmi wa mpango wa nne wa Ruwaza ya mwaka 2030 ambao unalenga kuinua uchumi wa nchi. Akizungumza jijini Nairobi katika ikulu ya Nairobi, Rais amedokeza kuwa serikali yake ina nia ya kukuza ukuaji wa uchumi na kuimarisha maisha ya wananchi, haswa wale walio chini. Shamila Baraza anaarifu zaidi.
Huku ikiwa ni awamu ya mwisho wa mpango wa Ruwaza wa mwaka 2030, Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali imetekeleza mpango muhimu ya maendeleo ambayo itawezesha mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Akizungumza katika mkutano wa uzinduzi rasmi wa mpango wa nne katika ikulu jijini Nairobi, Rais amebaini kuwa katika kipindi cha miaka 4 ijayo, serikali itajikita katika kuongeza uzalishaji.
The fourth medium term plan 2023-27, ladies and gentlemen, is an instrument that we will use as a whole of government to deliver on the aspirations that the people of Kenya expect.
Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi vilevile amedokeza upekee wa mpango huo akisema kuwa ina malengo sahihi, huku akihimiza uongozi katika ngazi zote kuchukua hatua za utekelezaji kwa uzito. Mudavadi ameongeza kuwa hii ni mpango wa kitaifa na mpango wa Jamhuri ya Kenya ambao utakuwa mfumo wa ushirikiano, akipongeza viongozi wote waliofanya jitihada kuhakikisha kuwa mipango yote inatekelezwa vikamilifu.
This is a unique launch, a very unique launch. Why? Because it is happening at State House. It signals high-level approval and ownership of the MTP4 plan.
Waziri Njuguna Ndung'u amebaini kuwa Ruwaza wa mwaka 2030 inatekelezwa kupitia mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao lengo kuu ni kudumisha maendeleo. Akiongeza kuwa mipango yake imeainishwa chini ya sekta tano ambazo ni fedha na maendeleo, miundombinu, sekta ya kijamii, mazingira na rasilimali pamoja na utawala wa umma.
Successful implementation of ERS gave way to the development of the Kenya Vision 2030. We are happy that the Kenyan Vision 2030 was adopted in 2008, which is actually a long-term development blueprint with an overarching vision, a globally competitive and prosperous economy with high quality of life by 2030.
Shamila Baraza, Look Up TV.